Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na faida nzuri kabisa ya dawa. Hii ni dawa ya mapenzi. Huu ni mvuto mkubwa, mvuto mkali hasa kwenye mapenzi. Endapo ukihitaji kuitumia hii dawa kwenye mapenzi, kama mwanaume wako amebadilika, mwanamke wako amebadilika, humwelewi kabisa, pengine ameshawishika na sehemu nyingine, lakini na wewe bado unampenda, unahitaji awe wa kwako, itumie hii dawa. Dawa hii inatumika iwe ni kwa wenye ndoa, aidha hauko kwenye ndoa, lakini kikubwa tu uwe una uhakika na mtu ambaye unahitaji kumtengenezea dawa, unampenda kwelikweli na unahitaji kudumu naye na ukae naye, hii dawa uitumie. Lakini kama huna nia naye huyo mtu, basi usimtengenezee hii dawa, kwa sababu ni dawa ambayo ukimtengenezea atakwenda kukuganda, atakwenda kukung'ang'ania. Umeelewa? Kwa hiyo hii ni dawa ambayo utakiwa uitumie kwa mtu ambaye unampenda. Sawa. Lakini pia nimeleta hii dawa, kuna watu wana changamoto kwenye ndoa zao au mahusiano yao, ghafla tu mtu huyo kabadilika, yani kama ni mwanaume kabadilika au mwanamke kabadilika. Sasa unahitaji kumweka sawa. Kuna wakati mwingine hata huduma ya kipesa kuitoa katika familia imekuwa ni shida. Kwenye mahusiano yako ulikuwa unahudumiwa vizuri, lakini ghafla mtu huyo kabadilika. Sasa unahitaji kumrudisha na aweze kukaa sawa. Dawa hii inatumika kwa watu wote. Kama ni mwanaume unahitaji kuitumia kwa mke wako unaitumia. Kama ni mwanamke kwa mume wako unaitumia. Kikubwa tu uwe na upendo na ukweli mtu unayemhitaji. Hii dawa hata kama mtu alikukimbia unahitaji kumrudisha. Ni dawa nzuri kabisa, ni mvuto mkubwa, tena mvuto kwelikweli. Lakini hii dawa unaweza ukaitumia kama tu unahitaji mvuto tu, hapo unapendwa tu, unapendwa tu na watu, unapendwa nini kimapenzi kinini, unaitumia hii dawa, ni kiboko zaidi. Dawa hii hata kama iko nyumbani kwako, unachotakiwa kuitumia ni haya matunda na majani yake. Matunda na majani. Haya matunda unachoma kwenye moto kwa manuizi yale ambayo unayokusudia, na hayo majani unaweka kwenye maji.